Tulizindua mwezi wa 10 kampeni hii yetu ya Safari Cup. Lengo kubwa lilikuwa ni kutafuta vipaji za wachezaji wa mpira. Na safari hii kama ulivyotangulia kusema imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa ina mchakato mkali. Tulianza kwa kufanya scouting, tukapitia kwa makocha wetu ambao wametoka kutajwa hapo, walitusaidia kwa kweli kuwatambua vipaji hivi na walizunguka katika mikoa mbalimbali. Tulipita mikoa kama uliotaja, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Mwanza, na jumla tulipata wachezaji zaidi ya 1200 ambao walijitokeza katika mchakato huu. Kwa hiyo kutoana na michuano mbalimbali na kuchujwa, tukapata wachezaji 22 ambao sasa hivi wako rasmi kambi hapa Dar es Salaam. Na wachezaji hawa kwa kweli wako wanajitayarisha, na kama ilivyokuwa announced, tunatarajia kwamba wataweza kuonyesha kipaji chao tarehe 29 mwezi huu wa 6 pale Benjamin Mkapa, na watacheza na klabu ambayo na wenyewe ni champions, klabu ya Yanga Soccer Club. Kwa hiyo hawa vijana wako hapa, na anaweza kusema tu kuongezea kwamba vijana hawa na kampeni yetu hii ya Safari Cup inaendana sana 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 na malengo makubwa ya kampuni yetu ambayo ni kuibua vipaji mbalimbali vya michezo. Kwa hiyo kupitia bia Safari Lager tumeamua kujikita katika mpira. Naamini kabisa safari hii itabadilisha maisha ya vijana hawa, kwa sababu ni nafasi ya kipekee sana kuweza kuchaguliwa katika watu wengi waliojitokeza, na pia kupata nafasi ya kuweza kufundishwa na magwiji wakali kabisa katika mpira wa miguu, na pia wataweza kuwa challenge zaidi na kutest skills zao kupitia klabu kubwa Tanzania ya Yanga ambayo kama tulivyo announce ni partner wetu ambao tuko nao katika kampeni hii. Siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 6 tumeandaa tamasha la michezo ambalo litaambatana na burudani. Tunaamini kabisa mchezo wa mpira unaendana kabisa na Safari Lager moja kwa moja, lakini cha zaidi pia unaendana na burudani. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanajitokeza kwa wingi kuja kushangilia na pia kupata burudani. Kwa hiyo tumeandaa lineup ya wasanii mbalimbali ambao wataleta burudani siku hiyo ya tarehe 29. Kutakuwa na wasanii wa hapa hapa nchini, Harmonize atakuwepo pale kuleta entertainment nzuri sana, lakini cha ziada pia tumeleta international artist. Tunamleta Koffi Olomide ambaye atakuja hapa kuja kuleta burudani. Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwamba siku hii ya tarehe 29 kutakuwa na Watanzania wengi ambao wanajitokeza. Wao wanaopenda mpira na wanaopenda muziki, wanaopenda Safari Lager, kutakuwa na kila mtu atakayekuja pale ataweza kupata burudani ya aina yake. Kwa hiyo si ya kukosa hii tarehe 29 mwezi wa 6 pale Benjamin Mkapa.
Ni project ambayo binafsi naona inakuwa na faida kubwa zaidi tu ya kusaidia vipaji vya vijana. Of course, kwa picha kubwa inaweza kuonekana tunasaidia talent, lakini ina faida kubwa pia hata kwa tasnia ya football kwa ujumla, kwa sababu ngazi ya vilabu ni sehemu ambako unahitaji sana vijana wengi wenye vipaji uweze kuwatumia. Na project ambayo wameifanya ndugu zetu hawa, club nyingi inashindwa kuzifanya. Of course, kuzunguka kanda zote hizo kwenda kutafuta talent ni kazi ambayo mara nyingi club nyingi huwa zinashindwa ku afford. Sasa hii ni platform ambayo imefanyika na tayari vijana hawa ambao nimepata kusikia hapa wamepita kwenye mikono ya magwiji wa football. Ona kaka yangu Mrisho Ngassa yuko hapa, mzee wangu Chambua yuko hapa, Coach Julio. Hawa ni magwiji wa football ambao wanajua ni product gani ya kijana inahitajika kuja kwenye level ya juu ya football. Kwa hiyo kwa hilo tuwapongeze. Lakini pia kwenye level ya taifa, Shafi, tuna timu nyingi za vijana ambazo tunahitaji zifanye vizuri kwenye ngazi ya taifa pia. Kwa hiyo naamini pia ni platform nyingine ambayo level zetu za vijana kuanzia under 20, under 23, hii ni pool nyingine ambayo wanaweza wakachukua vijana na kunufaika nao. Kwa hiyo inaanzia kwenye level ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya career yake, lakini pia kwa club level tunanufaika na huu mradi, lakini pia taifa linakwenda kunufaika pia na huu mradi ambao umefanyika. Kwa hiyo ni wapongeze sana kwa hilo, na sisi Young Africans kwa sababu biashara yetu kubwa ni mpira. Biashara yetu kubwa kabisa ni mpira, hivyo tuna furaha kubwa kushirikiana na Safari Lager kwenye project hii kwa sababu inakwenda kutusogeza karibu Na vijana ambao watakuja kunufaika pia na klabu yetu ya Young Africa, na sisi tutanufaika pia na hivyo vipaji. Tena ujio huu na mimi ndio ujio sahihi zaidi, lakini sasa hivi wamegusa kule ambako tunasema ndio mizizi ya football inabidi ianzie, mahala ambako tunahitaji kutengeneza vijana wazuri kuja kunufaika nao baadaye. Kwa hiyo huku ambako tulikuwa tunalalamika vijana hawaandaliwi, hawafanywaji, ndiko ambako brand hii ya Safari Lager imekwenda kujikita pale. Kwa naamini effort ambayo imefanyika kuhakikisha wamezunguka mikoa yote hiyo kutafuta hawa vijana, na mimi naamini zaidi mikono ya hawa magwiji ambao imetumika kuwapata hawa vijana. Kwa naamini impact yao sasa hivi itakuwa kubwa na yenye athari ya muda mrefu, kwa sababu kijana atakayetokana na project hii, huyu tunategemea atakaa kwenye career miaka isiyopungua 10. Kwa hiyo athari ambayo unatengeneza sasa hivi ni athari ya muda mrefu, athari ambayo itainufaisha taifa kwa kipindi kisichopungua miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi wamegusa pale ambako wadau wa football tulikuwa tunapahitaji.